Ni aje, ni vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo imetrendi sana ni video ya Chuchu Hans na mwanaye kipenzi ambaye ni Jaden. Video hiyo bana, Chuchu Hans alikuwa anamuishi mwanaye kipenzi. Leo ni kumbukizi za siku ya kuzaliwa kwake, lakini amejikuta katika wakati mgumu sana Chuchu Hans baada tu ya kumlisha keki mwanaye kwa staili ambayo watu wengi haijawafurahisha. Amejikuta akitukanwa sana, amejikuta akiandamwa sana, amejikuta kwenye wakati mgumu sana Chuchu Hans baada tu ya video hiyo kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram, na sisi tukasema tukusogezee moja ya video hiyo. Video hiyo bana, mama alikuwa anaonyesha mapenzi makubwa sana kwa mwanaye, lakini watu wameichukulia tofauti, watu wamemtukana vya kutosha, watu wamemtukana matusi ya nguoni. Lakini yeye aliandika hivi: "Happy birthday mtoto wangu, nashukuru Mungu kwa kunipa wewe, nina mengi ila acha tu nikuishi, acha tu nikuishi tu kwanza, Jaden the greatest." Akaandika hivyo, lakini yeye Mange Kimambi yeye amekuja akaposti video hiyo hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo na kusema hivi: "Huu ulishaji keki wa Chuchu kwa mwanaye ni sawa? Huu ulishaji keki wa Chuchu kwa mwanaye ni sawa? Najua kila mzazi ana malezi yake. Siku hizi tumekuwa tunalea watoto kizungu sana, ila hii je, huu ulishaji wa keki aliotumia Chuchu Hans kumlisha mtoto wake Jaden ni sahihi? Angalia mdomo wa Chuchu kwa umakini, alifanya nini kwa mwanaye?" Hebu tuende tukatazame video hiyo ambao watu wengi wamekuja wakamshambulia sana Chuchu Hans kuhusiana na ulishaji keki aliyoutumia kwa mwanaye, yani mahaba aliyoyatumia kwa mwanaye kumlisha keki. Tutazame video hii hapa, tukirejea tunasoma komenti za wadau wamezungumzia nini issue hii.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Umetazama kwa makini mdomo wa Chuchu Hans kama alivyokuambia dada wa taifa, lakini nadhani umetazama video hiyo, lakini wadau wamemkalia pabaya sana Chuchu Hans. Huyu hapa wa kwanza alikuja akaandika komenti yake ndefu sana kama waraka wa amani, akasema hivi: "Hapana, nimeona unafiki mwingi sana kwa wote waliomuishi happy birthday, kusifia hilo. Nyoyo yenu inawashuhudia na nafsi zenu zinawasuta. Kwa kweli ifike mahala tuwaheshimu watoto wetu. Hii video ingekuwa yako kwa faida yako wewe, lakini sio kutupia mtandaoni. Huyu mtoto akifanya hivyo kwa watoto wenzake huko shuleni au mtaani, itakupa picha gani wewe kama mzazi? Jaribu kumleta mtoto katika maadili mazuri, sio kwa kuwa baba na mama ni mastaa basi na mtoto wenu awe hivyo hivyo. Hapana, mtoto huenda ana future yake tofauti na nyie mnavyowaza. Jamani, Mungu sio Lei wala Chuchu. Imenisikitisha sana hii video, imenisikitisha sana hii video." Hiyo huyo ni moja ya komenti, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, akaanza kwa emoji za kulia akasema hivi, Domo linaonyonya mambo mengi unampa na mwanao ka, akaweka emoji za kulia. Watoto tunawapenda, ila kwa kumpa mimate yako tena hapana, hapana, hapana. Huyu hapa naye alikuja akaweka komenti yake, akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: "Oh, unanyonya mambo wengi ya wanaume, alafu limdomo lako unamlisha mtoto keki. Kajinga sana, kamkomao, huna kitu kichwani, hata kama ni uzungu niwe kiasi gani. Anyway, nakubloko limbukeni wewe." Oh, hehe. Superstar woman huyo amesema hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake nyingine akasema hivi: "Nimesoma komenti za watu wanatoa mapovu, ila mbona hakuna tatizo lolote kwenye hiyo video? Punguzeni shobo kwa Chuchu, shobo zinawakosti, msimpangie cha kuposti. Shobo zinawakosti, msimpangie cha kuposti." Akaweka emoji za Cheka. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake naye akasema hivi, unamfundisha nini mtoto ikiwa wewe kioo cha jamii? Oh, unamfundisha nini mtoto ukiwa wewe ni kioo cha jamii? Lakini huyu hapa alikuja akasema, nyie endeleeni kulishana, kuna jamaa yangu hapo chini anajisevia, akaweka emoji za kucheka. Oh, Jamaa yake hapo chini anaendelea kujisevia. Lakini huyu hapa mwingine aliandika komenti yake akasema kwamba Mungu tusaidie, hawa ndio wanaoharibu watoto wenzao kwa tabia zao na mama zao. Hawa ndio wanaharibu watoto wa wenzao kwa tabia zao na mama zao. Lakini huyu hapa alikuja kusema hivi, kuna mwamba hapo chini hana baya, akaweka emoji za kucheka. Happy birthday ni sweet at JD the Great, JD the Great. Lakini huyu hapa, keki kwa mdomo mwanao hapana kwa kweli. Keki kwa mdomo mwanao hapana kwa kweli, lakini no sense. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa akasema, ila kuna watu humu jamani, lo, akaweka emoji za kucheka. Mwacheni mwenzenu amlishe mwanae vile atakavyo, akaweka emoji za makopakopa. Nyie si mmezoea kuingia chumvini na mna fangasi za mdomo, akaweka emoji zake za kucheka. Du he. Lakini huyu hapa alikuja akasema, uchafu gani huu? Uchafu gani huu? Siku ukikuta mwanae anamlisha mtu hivyo atasema nini? Uchafu gani huu? Siku akikuta mwanae anamlisha mtu hivyo atasema nini jamani? Lakini huyu hapa akasema hivi, namsubiria mwanasheria wangu. Oh, namsubiria mwanasheria wangu. Lakini wamama jamani, tujitahidini kuwalea watoto kwenye maadili mema. Haya sio maadili kabisa. Lakini huyu hapa stupid, tabia mbaya wa mama, kumbusu mtoto mwanao mdomoni. Du, he, akaweka emoji za fire. Unaona komenti za wadau wengi hawajaenda sawa, yani hawajapendezwa na kitendo hicho cha Chuchu Hans kumlisha mwanae keki kwa design hiyo. Amejikuta kwenye wakati mgumu. Ukipitia komenti ni nyingi sana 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 sana. Komenti ni 768 huku likes zikiwa 10,755. Lakini wadau mbalimbali wamekerwa na kitendo hicho cha Chuchu Hans kuendelea kumlisha mwanae kwa design hiyo. Hebu nawe share, weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo. Je, alichokifanya Chuchu Hans watu wamwache aendelee na maisha yake ambayo ameachagua yeye mwenyewe, au anamfundisha mtoto tabia mbaya? Weka komenti yako hapo chini. Presenter Mozviva.